Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 na leo ni siku ya Jumanne. Tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Mimi niko vizuri sana na hizi ni habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuanza kwa ujenzi wa nyumba za wakazi 644 wa eneo la Magomeni Kota ambao nyumba zao zilivunjwa na manispaa ya Kinondoni tangu mwaka 2012 na kuwatelekeza wakazi hao. James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Ni wakazi wa Magomeni Kota wakimpokea Rais Dr. John Magufuli baada ya kuwatembelea kupatia ufumbuzi kilio chao cha muda mrefu. Wakazi hao wamemweleza Rais Magufuli kuwa nyumba zao zilivunjwa tangu mwaka 2012 kwa makubaliano ya kujengewa nyumba nyingine za kisasa, lakini tangu nyumba hizo zivunjwe hakuna kilichofanyika. Rais Dr. John Magufuli amefika eneo hilo na kutoa agizo.
Ndani ya miezi miwili nitaanza kujenga majengo, na majengo ya mwanzo yatakayojengwa ni haya ya wakazi 644.
Rais Magufuli amesema ujenzi huo utaanza baada ya miezi miwili kuanzia sasa na utakamilika ndani ya mwaka mmoja, ambapo wakazi hao 644 wataishi bure kwa miaka 5, kisha serikali itaweka utaratibu wa kuwauzia.
Baada ya hiyo miaka 5 tutajenga utaratibu wa hizo nyumba mtakazokuwa mmekaa, muuziwe ninyi mtakaokuwa mmekaa kwenye nyumba hizo, na tutawauzia kwa bei ya kawaida ya chini.
Naye Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akatoa tahadhari kwa wanaohujumu ardhi.
Maeneo yote mikoa 20 ambao walikuwa na nyumba kama hizi wamekaa nazo lakini hawakuzitumia vizuri. Maelekezo yako ulisema zirudi serikali.
Kwamba tayari tumepokea migogoro tangu niliponiteua 592 na tumesikiliza migogoro ya ardhi 368 ya wananchi wa kawaida hasa wanyonge.
Rais Magufuli pia ameagiza Shirika la Nyumba Tanzania NHC kutoa nje mali za wapangaji wote ambao watashindwa kulipa madeni wanayodaiwa ndani ya siku 7 kuanzia leo.
Usiogope kumtoa nje mtu yoyote, awe amepangishwa ni wa CCM, mtoe nje. Awe wa Ukawa, mtoe nje. Awe serikali, mtoe nje.
Hii ni awamu ya 5 bwana. Tanzania imepata heshima ya kipekee kuwa mwenyeji wa mkutano 17 wa dharura utakaowahusisha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaotaraji kuanza Septemba 8 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Miongoni mwa viongozi
James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Miongoni mwa viongozi wanaotarajiwa kuanza kuingia nchini kuanzia siku ya kesho ni pamoja na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na wawakilishi wa Rais wa Sudan Kusini na Burundi. Marais hao watawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere na kulakiwa na mwenyeji wao Rais Dr. John Magufuli, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Mkutano huu utafanyika tarehe 8, lakini kuanzia kesho tarehe 7 wageni mbalimbali, viongozi wa mataifa yanayounda Umoja wa Afrika Mashariki wataanza kuingia katika mkoa wetu.
Mkutano huo utakuwa na ajenda za kujadili mkataba wa ubia wa kiuchumi baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, kujadili hatua ya Sudan Kusini kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki na ripoti ya majadiliano ya amani ya Burundi.
Kuna manufaa makubwa ya aina mbili. Yako manufaa yanayomgusa mwananchi anayehusika. Mathalan, wageni wanapokuja hawa haji rais peke yake, wanakuja na delegation kubwa. Ukipata ujio wa marais wa nchi za Afrika Mashariki, manake unapata idadi ya wageni wengi, manake hoteli zinapata wageni, magari ya usafiri yanapata wateja.
Kila la heri Tanzania. Chama cha ACT Wazalendo kimekanusha taarifa zilizoenea mitandaoni kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba anatarajiwa kujiunga na chama hicho. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Asia Matona.
Vurugu hizo zilizodaiwa kusababishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba zilipelekea asimamishwe wanachama wa chama hicho. Baada ya hatua hiyo, taarifa zikasambaa katika mitandao ya kijamii kuwa Profesa Lipumba yuko mbioni kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Lakini je, ni upi ukweli wa taarifa hizo? Huyu hapa kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe.
Naamini kabisa kwamba waliosambaza taarifa hiyo wana malengo yao tofauti, kwa sababu sisi chama chetu kiko wazi. Pale ambapo kuna lolote tunawaambia wananchi, hatuna mambo ya kuficha ficha.
Na huu ndio ufafanuzi wa Zitto endapo Profesa Lipumba akachukua uamuzi wa kujiunga na chama hicho.
Itakuwa ni makosa makubwa sana sisi kama chama kuanza kutabiri nini kitakachotokea kwenye shughuli za vyama vingine.
Hata hivyo, katika kikao cha kamati kuu ya ACT Wazalendo waliangazia mambo kadha wa kadha ikiwemo hali ya kiuchumi nchini.
Ukiangalia mpaka mamalishe anayeuza vyakula kwa mafundi naye pia anakosa kipato chake. Kwa hilo ni jambo ambalo pia tumelijadili na tumetoa wito kwamba tuache wachumi wafanye shughuli zao na siasa zisiingilie.
Kwa mujibu wa Zitto Kabwe, chama hicho kinatarajia kufanya mkutano Septemba 24 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Hatimaye muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa wa mwaka 2016 umewasilishwa bungeni baada tu ya mjadala wa takriban miaka 10 sasa. Rachel Chizoza aliyepo mjini Dodoma, yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Dr. Bahem.
Mkutano wa 4 wa bunge la 11 umeanza leo mjini Dodoma, huku shauku kubwa wa bunge ikiwa ni kumuona spika wa bunge Job Ndugai ambaye kwa muda sasa alikuwa ni mgonjwa. Mara baada ya kuingia bungeni, spika akatoa salamu kwa wabunge.
Nawasihi tusome na kuelewa kila kinacholetwa humu bungeni na tufanye maamuzi sahihi yenye tija kwa wananchi na nchi yetu.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu, ukawasilishwa muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa wa mwaka 2016 ambapo waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ameeleza lengo la muswada huo.
Lengo la mswada huu kuhakikisha kuwa utoaji wa taarifa si suala la hiari au hisani, bali wajibu kwa mujibu wa sheria.
Zipo taarifa zitakazokatazwa kutolewa na muswada huo.
Usalama wa taifa letu, zinazokiuka maslahi halali ya kibiashara, zinazoweza kusababisha madhara makubwa kwa serikali katika usimamizi wa uchumi na zile zinazoweza kuhatarisha usalama wa mtu.
Bunge bado linaendelea kujadili muswada huo ambao ni kiama cha urasimu wa utoaji taarifa.
Mungu ibariki Tanzania. Imeelezwa kuwa kauli mbiu ya hapa kazi tu inayotumiwa na serikali ya awamu ya 5 haitakuwa na tija endapo vitendo vya ukatili wa kijinsia vitaendelea kufumbiwa macho. Dr. Bahem yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Hali ya ukatili wa kijinsia inatajwa kushamiri hapa nchini kwa miaka hivi karibuni, ambapo kwa mwaka jana jumla ya matukio 6800 yaliripotiwa katika kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake WILAC. Ukuaji wa kasi wa vitendo hivyo ukawakutanisha wana mabadiliko hawa jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa awamu ya tatu ya kampeni ya Tunaweza ili kutengeneza mtandao wa kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake.
Na sio kuwafikia tu kwa namba. Lengo la hii kampeni ni kuwafikia watu kusema kwamba ukatili hapana, ukatili sio sehemu ya maisha. Na uzuri sasa hivi tuko kwenye awamu hii ya tano ya uongozi hapa nchini ambayo inasema ni hapa kazi tu. Tunaamini kabisa kwamba hii hapa kazi tu haiwezi ikafanikiwa kama ukatili dhidi ya wanawake bado upo.
Oxfam kama Oxfam kazi yake ni kucoordinate, kuratibisha shughuli za kampeni katika partner hawa wawili pamoja na kufanya national advocacy tukisema tukipeleka zaidi, sio kufikia tu katika sehemu hizi mbili, lakini kupeleka mbele kupitia vyombo vya habari pamoja na engagement zingine kufikia sehemu mbalimbali za nchi.
Clouds TV imezungumza na wanamabadiliko waliohudhuria katika uzinduzi huo ambao wanaelezea matarajio yao kupitia kampeni hiyo.
Sasa hivi watu hatuoi, ila tunaingia sehemu kwamba unamfanya yule mwanamke anakuwa kama ni chanzo cha kukuletea mali.
Kama mnakumbuka zamani watu ilikuwa si rahisi kuongelea masuala ya ukatili hadharani. Watu walikuwa hawaongei, watu wanafanyiwa ukatili, Watoto wanafichwa kwenye majumba, watoto walemavu, mwanamke anapigwa lakini hawezi akaongea hadharani.
Huwa anasema siku zote mwogope sana mtu ambaye anasogea mbele, haijalishi spidi yake ya kusogea mbele ikoje, lakini madam hajasimama hapo anatembea, mwogope sana mtu huyo. Nataka nikuruhusu sasa uweze kuungana na Jicho la Mwewe na uangalie swaiba yako Mwewe leo jicho lake limetoa wapi. Karibu sana.
Akiwa juu ya anga mkoa wa Shinyanga kuelekea Tabora na Singida kunakofanyika Fiesta 2016 wikendi hii, kwa mbali rafiki yako Mwewe akaona jambo. Hebu ona hiki, umeona eh? Najua unatafakari kilichopata mahindi haya na kuanikwa pembezoni mwa matofali. Kwa taarifa yako, mahindi haya hayajaanikwa ila yameharibiwa na tembo katika kijiji cha Ndinho, kata ya Mwaswale, wilayani Itilima, mkoani Simiyu. Hii inasikitisha sana jamani. Nyumba hii tayari imekuwa pagale. Mahindi na maghala yao ya mazao yameharibiwa vibaya vibaya na tembo ambao waliingia kijijini hapo. Maskini, hebu muone bibi huyu asiye na nguvu akiwa amebaki bila nyumba wala chakula baada ya mazao na mali zilizokuwa katika nyumba yake kuharibiwa. Wahusika, Mwewe hana ubaya na wanyama wanaodaiwa kuharibu mali za wanakijiji hawa, lakini anawauliza tu wahusika, adha hii itawapata wanakijiji mpaka lini? Yaani hapa nyumba zimebomolewa, mahindi yameliwa na usalama wa raia umehatarishwa, bado tu wahusika hamulioni hili? Kweli mmeshindwa kabisa kudhibiti vitendo hivi kijijini Ndinho. Kwa masikitiko makubwa, Mwewe kwa mara ya kwanza anaondoka, lakini anawaambia kufika kijiji hiki cha Ndinho mkaifanyie kazi changamoto hii. Mwewe yule.
Hilo ndilo Jicho la Mwewe. Punde nitakuwa pamoja na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.